Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix na karibu kwa mara nyingine tena ili tuweze kuendelea na simulizi yetu ya Nyuma ya Mlango, ikiwa tuko katika sehemu ya tatu. Nikashtuka sana kusikia taarifa zile. Cha kwanza kabisa kuja akilini mwangu ni dawa ya kinga aliyonipa mzee Iso ni balaa, ndiyo imemuua Imamu. Nikajiuliza, lakini imekuwaje mzee Iso amepooza? Nini shida? Nikajiambia acha niwahi nyumbani kwa Saum, nitajua kila kitu huko. Nikamwambia fundi mwenzangu ambaye ndiyo mume wa Saum, twende haraka. Basi tukapiga hatua haraka haraka kuelekea nyumbani kwa Saum Iso. Nilipofika nikamkuta mzee Iso akiwa ndani chumbani, amewekewa godoro chini, amelazwa. Aliponiona huku akiongea kwa shida, akaniambia vita ni kubwa sana, lakini siku zote haki haijawahi shinda, haki haijawahi shindwa mbele ya udhalimu. Tutashinda, usiogope. Nikamuuliza imekuwaje tena mzee wangu, nini kimetokea? Mzee Iso akaniambia wameniloga, wachawi wameniloga uchawi wa nyayo. Wamechukua nyayo zangu baada ya kukanyaga kwenye mchanga. Sikumbuki ni wapi, lakini wameniloga uchawi wa kuchota nyayo. Na kama angekuwa mtu mwingine angekuwa ameshakufa. Najua watakuja kwako kwa uchawi mkali zaidi ya huu ili kuhakikisha wanakuua. Baada ya kusikia maneno yale mzee Iso, nikabaki kimya. Moyoni nikajiuliza, nyayo za mzee Iso wamezipata wapi? Au Saum aliwapa mama wa mchumba wangu Nabii Mlokole kama walivyomuomba? Nikamuuliza mzee Iso, tangu utoke Luchungo kule nyuma ya mlango, kumbukumbu yako ya kukanyaga ardhi kwa unyayo wako bila viatu ilikuwa wapi? Mzee Iso akabaki kimya kwa muda kama anayekumbuka kitu. Kisha akaniambia, hapana, sijawahi kukanyaga chini bila viatu tangu nitoke Luchungo. Nikamwambia, sasa itakuwaje kuwa ulilogwa kwa uchawi wa unyayo? Wamepata wapi hizo nyayo zako? Mzee Iso akaniambia, hata mimi ndiyo nashangaa, lakini kwa hali niliyonayo na kwa uzoefu wangu na ujuzi wangu juu ya uchawi, huu ni uchawi wa nyayo. Nikamuuliza, sasa walipata wapi nyayo zako? Mzee Iso akakaa kimya tena kwa sekunde kadhaa kama anayefikiria kitu, kisha akaniambia, nimekumbuka, kuna sehemu nilikanyaga chini, nyayo yangu ilikanyaga ardhini moja kwa moja bila viatu. Kwa shauku nikamuuliza wapi? Mzee Iso huku akiongea kwa tabu akaniambia, ndani ya kaburi, niliposhuka kaburini kumzika mwanangu Sadiki. Nikasema, du, kaburini? Hawanga ndani ya kaburi walichukua vipi huo unyayo wako? Waliuchukua chukuaje? Saa ngapi? Mzee Iso akaniambia umechukuliwa ndani ya kaburi. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia, nilikwambia vita hii ni kubwa sana, sababu najua wachawi wote wa Mabibo na maeneo ya karibu wataungana kwa ajili ya kujibu mapigo ya kile ulichowafanyia siku tulipotoka Luchungo. Mzee Iso akaniambia tuliposhuka kaburini kuzika, tulikuwa na imamu. Yeye ndiye alikuwa akiongoza mazishi na yeye ndiye aliyechukua unyayo. Sijui alichukuaje, lakini kwa vyovyote vile yeye ndiye aliyechukua unyayo wangu pale kaburini. Kwa kumbukumbu zangu pale kaburini tulishuka watu wanne. Katika watu wote wanne, imamu ndiyo mchawi na yeye ndiye alikuwa wa mwisho kutoka mule kaburini. Nikashusha pumzi, nikamwambia mzee Iso, du, sikuliwaza hilo kabisa. Kama imamu angeweza kufanya hivyo tena ndani ya kaburi ambapo alishuka kwa ajili ya kusimamia mazishi ya mtu. Mzee Iso akasema, siku zote mchawi hana sababu. Sikia, hapa tayari vita imechanganya. Hofu yangu hawa wachawi wanaweza kuhisi kuwa imamu atakuwa ameuliwa na kinga niliyokufanyia, na wakifanikiwa kulijua hilo, wanaweza wakatafuta mbinu nzuri zaidi ya kuhakikisha wanakudhuru bila wao kudhurika. Nikamuuliza mzee Iso, sasa tunafanyaje? Akaniambia ipo dawa ya kufanya, lakini safari hii itakuwa ni dawa ngumu kidogo.
Na itakuwa ngumu sababu itabidi ukaifanye mwenyewe, yani ujifanyie wewe mwenyewe. Kwa hii hali yangu siwezi kufanya chochote. Nikamuuliza dawa gani? Akaniambia, unajua uchawi ni mchezo wa mbinu sana, hasa kunapokuwa na vita ya kichawi kama hivi, inabidi utumie akili sana. Si umeona imamu alivyotumia akili kuchukua nyayo yangu mule kaburini? Sasa nisikilize kwa makini. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia nataka uende kwenye msiba wa imamu, hakikisha unakwenda makaburini kuzika. Baada ya mazishi, likariri vizuri kaburi la imamu lilipo. Usiku nataka urudi pale kaburini kabla ya saa 8 usiku, kuna kitu ukafanye. Kwa shauku nikamuuliza mzee Iso, peke yangu? Akaniambia ndio, sio tu peke yako, lakini peke yako ukiwa uchi wa mnyama, na unatakiwa ukajisaidie haja kubwa juu ya kaburi la imamu. Nikashtuka sana. Kwa mshangao mkubwa nikauliza, najisaidiaje? Mzee Iso huku akiendelea kuongea kwa tabu kutokana na hali yake, akaniambia, nimekwambia vita za kichawi zinapiganwa kwa mbinu sana. Ni kawaida ya wachawi, anapokufa mchawi mwenzao, lazima usiku wa kwanza kaburini wakafanye msiba wao wa kichawi ili kuchukua nguvu za kichawi alizokuwa nazo marehemu na kumsimika anayerithi uchawi wake au mchawi yoyote kati ya waliohudhuria pale. Hili linategemea aliyekufa aliupataje uchawi wake. Sasa kama kutakuwa na kinyesi cha mtu mwenye kinga kali kama wewe, lazima litawakuta jambo. Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia itategemea na watakachoenda kufanya, lakini lazima kuna jambo baya litawakuta tu. Nikamwambia sawa, lakini ni jambo gumu sana kwenda kujisaidia juu ya kaburi. Mzee Iso akaniambia lifanye hivyo hivyo na ugumu wake, matokeo yake yatakusaidia sana kwenye hii vita. Nikamwambia sawa. Akaniambia fanya, halafu ukilifanikisha nitakwambia nini cha kufanya. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka pale chumbani alipokuwa amewekwa mzee Iso, moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa imamu, yani msibani. Nilipofika nikakuta watu wengi sana pale msibani. Nikajumuika kwenye turubai. Mfukoni mwangu kama kawaida nilikuwa na ile dawa yangu niliyopewa na mzee Kombo. Kama kawaida, kwa mbali nikawa nawaona baadhi ya wachawi ambao walikuwa wamehudhuria pale msibani wakiwa uchi wa mnyama. Wakati nimekaa na shangaa shangaa, nikasikia nimeshikwa bega. Kugeuka nikamuona mzee Konge, ndio alikuwa amenishika bega. Akaniambia njoo na kuomba kidogo tuzungumze. Nikainuka nikapiga hatua nikamfuata mzee Konge. Tukawa tumesimama pembeni kabisa ya turubai ili tuzungumze. Mzee Konge kwa sauti ya chini akaniambia, kwa mbali nimesikia baadhi ya watu wakisema imamu alikuja nyumbani kwako usiku wa jana, na baada tu ya kutoka nyumbani kwako ghafla hali yake ikabadilika, haikutengamaa mpaka umauti ukamfika. Akaniuliza hili lina ukweli wowote? Nikamwambia maneno tu hayo mzee Konge, watu hawaishi kusema. Nikamuuliza umemsikia nani akisema hayo? Mzee Konge akaniambia nilimsikia mwenyekiti wa mtaa akiwa na wazee wengine wa hapa mtaani akiwaeleza hayo. Basi nikainua uso wangu kumwangalia mwenyekiti wa mtaa, atakuwa amekaa upande gani na amekaa na kina nani. Kuangalia nikamwona mwenyekiti wa mtaa akiwa amesimama katikati ya kundi la watu anazungumza. Nikashtuka sana kumwona mwenyekiti akiwa uchi wa mnyama. Nikajiambia du, kumbe mwenyekiti naye ni mchawi kweli, vita ni kubwa. Nikajiambia ndiyo maana anawaeleza watu maneno aliyonieleza mzee Konge. Basi nikamwambia mzee Konge, kuna vitu siwezi kukueleza kwa sasa, lakini usijali, ukweli wote utaujua. Naomba niombee kwa Mungu nisidhuriwe na wachawi wa hapa Mabibo. Mzee Konge akasema kila laheri. Basi mimi nikarudi kukaa pale kwenye turubai nilipokuwa nimekaa.
Taratibu za mazishi zikaendelea. Muda wa kwenda kuzika ukafika, tukaenda kumzika imamu wa msikiti, huku mtaa mzima ukiwa na huzuni kubwa sana kwa kumpoteza kiongozi wa dini. Mimi moyoni nikawa najiambia, laiti watu wangejua kuwa kilichomuua imamu ni uchawi wake, wasingehuzunika pale makaburini. Basi nikaliangalia vizuri lile eneo alilozikwa imamu kama nilivyoelekezwa na mzee Iso, ili usiku nirudi kufanya kile nilichoelekezwa. Basi tukazika, tukamaliza kuzika, tukatawanyika. Jioni ikapita, usiku ukaingia. Hofu kubwa ikawa imenitawala, nikifikiria swala la kuingia ndani ya makaburi nikiwa uchi wa mnyama, halafu niende nikajisaidie haja kubwa juu ya kaburi la imamu. Woga ukanitawala sana. Muda ukaenda mpaka ikafika saa 7 kasoro usiku. Nikajiambia hakuna namna, inabidi tu niende. Basi nikachukua msuli na singland nikavaa. Ndani ya msuli sikuwa nimevaa chochote. Taratibu nikapiga hatua kuelekea makaburini. Nilipofika, kiza kilikuwa kimetanda pale makaburini. Sikuwa naona chochote zaidi ya miti na baadhi ya makaburi yaliyojengewa kuta zake kwa mbali nilikuwa nikiziona. Nikakumbuka siku ile niliyoenda kwenye kaburi la mke wa mzee Iso. Basi nikajiambia sina namna. Nikajikaza, nikavua msuli, nikavua na ile singlet niliyokuwa nimevaa, nikaviweka chini ya mti ulio pembeni ya fensi ya senyenge ya pale makaburini. Nikabaki uchi wa mnyama kama nilivyozaliwa. Nikapiga hatua nikiwa uchi, nikaingia ndani ya makaburi. Nilipoingia moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la imamu, bila kupoteza muda nikachuchumaa katikati ya kaburi kwa ajili ya kujisaidia haja kubwa kama nilivyoelekezwa. Hofu ikawa kubwa zaidi, woga umenitawala. Kila nikijikaza kujisaidia haja kubwa, haja haitoki kwa woga. Nikajaribu mara kadhaa, lakini sikufanikiwa kupata haja kubwa. Nikasimama, nikarukaruka kidogo kutoa woga, kisha nikajiambia nikichelewa hapa naweza nikaonwa kama nilivyoonwa wakati ule nilipokuja kwenye kaburi la mke wa mzee Iso. Basi nikachuchumaa tena kwa mara nyingine, nikajikaza mpaka nikafanikiwa kujisaidia haja kubwa katikati ya kaburi la imamu. Nilipomaliza nikapiga hatua haraka na kuondoka. Nikaenda nikachukua msuli na ile singlet nikavaa moja kwa moja nikarudi nyumbani. Nilipofika nikaenda nikaoga kisha nikalala. Asubuhi palivyokucha, kwa mbali nikawa nasikia kelele, watu wakisema wamezidi hao, hao wamezidi hao, safi sana. Haraka nikainuka kutoka kitandani na kuchungulia dirishani kuona ni nini kinaendelea. Kuchungulia nikamuona Bimlokole akiwa na wamama wengine wawili wakiwa uchi wa mnyama, huku wakiwa wamejifunga vipande vya kaniki nyeusi kifuani na kiunoni, wakiwa wanatembezwa wametangulizwa mbele, nyuma yao kukiwa na kundi kubwa la wananchi wanawazomea wakisema, wangao hao mnaroga mpaka makaburini hao. Nikastuka haraka, nikainuka, nikafungua mlango, nikatoka nje. Nilipotoka nikakutana na kijana mmoja, akaniambia kuna wachawi wamenasa makaburini, walikuwa wanaloga juu ya kaburi la imamu, wamenasa, unafanya mchezo na imamu. Nikamsikiliza tu, kisha moyoni nikajiambia haya ndiyo matokeo ya kile nilichofanya juu ya kaburi la imamu. Basi haraka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Saum Iso ili nikamueleze mzee Iso kilichotokea. Nikapiga hatua nikaelekea nyumbani kwa Saum. Kufika nikamkuta mzee Iso akiwa amelala katika lile godoro alilowekewa chini ndani ya kile chumba. Nikamsalimia kisha nikamweleza kilichotokea. Akatabasamu, halafu kwa tabu sana akaniambia, vizuri sana, nitakueleza nini cha kufanya, ila leo nimeamka naumwa sana, sipo vizuri.
acha nipumzike, mchana njoo nitakwambia tufanye nini baada ya hapo. Nikamwambia sawa, pumzika mzee wangu, mchana nitarudi. Basi mzee Iso akafumba macho akaendelea kulala. Mimi nikapiga hatua kuondoka, nikatoka, nikajiambia ngoja nirudi nyumbani nikaoge, nibadilishe nguo, halafu ndiyo nikafungue ofisi. Basi nikapiga hatua kuelekea nyumbani kwangu mpaka nikafika, nikafungua mlango na kuingia ndani kwangu. Nilipoingia nikavua shati, nikataka kuvua na suruali ya tracksuit niliyokuwa nimevaa. Kabla sijavua ile suruali, nikasikia mlango unagongwa. Nikauliza nani? Kimya. Mlango ukagongwa kwa mara nyingine. Nikapiga hatua nikaenda kufungua mlango. Nilipofungua nikashtuka sana kumuona mama mkwe wangu akiwa amesimama mlangoni, tena namuona akiwa uchi wa mnyama. Nikafunga mlango haraka ili nisiendelee kumuona katika hali ile. Nikatoa ile dawa aliyonipa mzee Kombo kutoka mfukoni, nikairusha kitandani, kisha nikafungua mlango kumsikiliza mama wa mchumba wangu. Mama mkwe wangu akaniambia, najua umeshtuka kuniona, hukutegemea kuniona hapa. Nimekuja kukwambia, naona umeamua kutudhalilisha sasa. Umeamua kutuonyesha ni jinsi gani umekomaa kuujua uchawi, sio? Sasa subiri, na sisi tutajibu mashambulizi yetu. Mama mkwe wangu baada ya kusema maneno yale akapiga hatua na kuondoka. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka, kisha nikarudi ndani, nikajiandaa, nikaoga haraka ili niende kwa mzee Iso kumweleza alichonieleza mama wa mchumba wangu. Nilipomaliza kujiandaa, nikapiga hatua kutoka. Ile natoka mlangoni, nikakutana na mume wa Saumu akiwa na hema juu juu. Akaniambia twende haraka, mzee anakuita, hali yake imebadilika ghafla, imekuwa mbaya sana. Nikashtuka sana. Basi haraka mimi na mume wa Saumu tukakimbia kuelekea nyumbani kwa Saumu. Tulipofika sikuamini kumkuta Saumu Iso akiwa analia kwa uchungu, huku akiwa amepakata kichwa cha mzee Iso mapajani. Kumwangalia mzee Iso, macho yake yalikuwa yametoka katika hali isiyo ya kawaida, huku akiwa na mapovu mdomoni na puani. Nikajikuta nimesema mzee Iso. Saumu huku analia akasema, Fundi Chale, baba amefariki. Nikakaa chini sakafuni huku nikijiambia nimekwisha, wachawi wa Mabibo wamenimaliza. Basi mume wa Saumu akaniambia, jikaze, mimi na wewe ndio wanaume hapa, jikaze tumweke mzee sawa. Basi ikabidi nijikaze, tukauweka vizuri mwili wa mzee Iso, kisha tukamweka vizuri Saumu na kumtoa ndani ya kile chumba chenye mwili. Tukatoa taarifa za msiba kwa majirani na kwa watu wengine pale mtaani. Watu wakajaa kuja kutoa pole kwa wafiwa. Watu wakawa wapo wengi kidogo. Wanaume tulikuwa nje, wanawake wakawa ndani wakimpa pole na faraja Saum Iso. Baada ya muda mume wa Saum akanifuata na kunieleza kuwa Saum anahitaji kuzungumza na mimi, hivyo tuingie ndani kwenye chumba ambacho mwili wa marehemu mzee Iso upo tukazungumze. Basi tukapiga hatua mimi na mume wa Saum, tukaingia ndani ya chumba chenye mwili wa marehemu. Nilipoingia nikamkuta Saum amekaa pembeni ya mwili wa mzee Iso. Akaniambia, Fundi Chale, baba aligoma kuweka msiba wa kaka Sadiki hapa kwangu, akisema hawezi kufanya msiba ukweni. Sasa leo amefariki yeye, kwa vyovyote vile hatofurahi msiba wake ufanyike ukweni pia. Nimekuita nikuombe tuufanyie msiba wa baba pale nyumbani kwako kama tulivyofanya wa kaka Sadiki. Nikamwambia Saumu, hilo halina shida, halina shida kabisa, wala usijali. Saumu akasema sawa, tutamzika baba kesho saa 7 mchana. Kwa hiyo kwa sasa naomba watu wataarifiwe hilo na msiba tuuhamishe rasmi nyumbani kwako. Nikamwambia sawa, hilo halina shida. Basi mimi na mume wa Saumu tukatoka Mume wa Saumu akatangazia watu taratibu za mazishi na ratiba nzima. Mimi nikatoka nikaelekea nyumbani kwangu kuweka mazingira sawa. Wakati naenda nyumbani, njia nzima nikawa najiuliza nitawezaje kushinda vita na wachawi bila mzee Iso. Nikajiambia nimekwisha, kama mzee Iso wamemuua, mimi watanifanya nini? Nikajiambia inabidi niamue, niombe msamaha kwa wachawi, haya mambo yaishe, au nikimbie nihame mji. Wakati naendelea kuongea na akili yangu, nikakumbuka nilitoka bila ile dawa aliyonipa mzee Kombo. Nikajiambia kwa hali ilivyo sitakiwi kukaa bila ile dawa kabisa. Basi nikaongeza spidi kutembea kuelekea nyumbani kwangu. Nikatembea mpaka nikafika nyumbani. Nilipofika nikamkuta mtoto mdogo wa miaka 10 akiwa ameshika kibubu cha kuwekea pesa, huku amekaa nje ya nyumba yangu karibu kabisa na mlango wa chumba changu. Nikamuuliza vipi? Akaniambia nimetumwa na mama, anasema anaomba umvunjie hiki kibubu chake. Nikataka nimwambie kuwa kwa sasa tuna msiba, kwa hiyo sitoweza kufanya kazi yake. Lakini moyoni nikajiambia, hii sina pachua tu na nyundo, acha nifanye. Basi nikakichukua kile kibubu kutoka kwa yule mtoto, nikapiga hatua nikaingia nacho chumbani kwangu. Nilipoingia nikaiona ile dawa aliyonipa mzee Kombo ikiwa kitandani. Nikaichukua na kuitia mfukoni. Nilipoitia tu mfukoni, nikatupa kile kibubu kwa mshtuko, baada ya kuona kuwa kile si kibubu bali ni kibakuli chenye nyoka mweusi. Nikafungua mlango ili kumwambia yule mtoto achukue kibubu chake. Kufungua mlango, nikashtuka kumuona yule mtoto akiwa uchi wa mnyama. Nikajiambia mtoto mdogo kama huyu naye ni mwanga. Nikainua kile kibakuli chenye nyoka mweusi nikakitupa nje, kisha nikamwambia yule mtoto, kawaambie wachawi wenzio hawatonipata. Yule mtoto akaokota kile kibakuli na kukimbia mbio. Nikajiambia bila hii dawa ya mzee Kombo sijui kingenikuta nini. Baada ya kufungua kile kibubu, pengine ingekuwa ndiyo mwisho wa uhai wangu. Basi nikaweka mazingira sawa, maturubai yakaletwa yakafungwa. Msiba wa mzee Iso ukahamia nyumbani kwangu. Siku ile yote sikuwa na amani, hofu na woga vikatawala sana kichwani kwangu. Nikawa naendelea kujiuliza swali lile lile, nitawezaje kushinda vita na wachawi bila mzee Iso? Basi nilikuwa nimekaa kinyonge sana, nikawa natafakari na kujiuliza nifanye nini. Nikajiambia au nikawaombe msamaha wachawi, nimfuate mama wa mchumba wangu nimwambie akaniombee msamaha kwa wachawi wenzie, au nikimbie nihame mji. Nikajiuliza, lakini nikikimbia vipi kuhusu mchumba wangu na mtoto wangu aliye tumboni? Nikajiuliza vitu vingi sana bila kupata majibu. Basi usiku ukaingia, siku ile ikapita mpaka kucha. Asubuhi palivyokucha, watu wengi wakawa wamekuja pale msibani. Kama kawaida, wachawi wote waliokuja nilikuwa nikiwaona wakiwa uchi wa mnyama. Nikaangalia kwa wanawake, turubai lilikuwa limejaa, wanawake walikuwa wengi sana. Basi tukawa tunaendelea na taratibu za msiba. Ghafla nikaitwa na mmoja wa wanawake ambaye wakati ananiita nilikuwa najiuliza nimewahi kumuona wapi. Nilipomsogelea karibu, akaniambia kuna mzigo wako huu kutoka kwa dada Tunu. Aliposema dada Tunu, ndiyo nikamkumbuka kuwa ni mtoto wa mjomba wake mchumba wangu. Kuangalia ule mzigo ilikuwa ni karatasi. Nikakipokea, kilikuwa ni kikaratasi kidogo kiasi. Nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu kwenda kuisoma ile karatasi. Nilipoingia nikaifungua ile karatasi, ilikuwa imeandikwa ujumbe uliokuwa ukisomeka: Chale, kimbia, hama mji, wachawi watakuua. Wameniosha na maji sehemu za siri, halafu wameyachukua yale maji. Mama yangu na wenzie wameapa lazima wakumalize, na kujulisha pia kuwa nilipata ujauzito wako, lakini kwa bahati mbaya umetoka. Wamenipaka dawa mwili mzima, wameniambia nikirudiana na wewe kwa Kwa namna yoyote ile na kufa. Kwa hiyo kwa usalama wako, hama mji, kimbia. Nikaishiwa na nguvu baada ya kuisoma ile karatasi. Nikajiuliza nafanya nini mimi? Nikabaki nalia kwa hofu na woga, huku nikiwa sijui cha kufanya. Wakati naendelea kulia, ghafla nikasikia mlango unagongwa. Nikajifuta machozi haraka, halafu nikainuka nikapiga hatua kwenda kufungua mlango. Kufungua alikuwa ni mume wa Saumu. Akaniambia, unaitwa na Saumu, ana mazungumzo na wewe, yupo kwenye chumba chenye mwili wa marehemu. Basi nikatoka nikapiga hatua kuelekea chumba tulichokuwa tumeuweka mwili wa marehemu mzee Iso. Kufika nikamkuta Saumu analia. Aliponiona akaniambia kuna kitu hakipo sawa. Nikamuuliza nini tena? Akaniambia niliitwa kuja kumuaga baba kwa mara ya mwisho kabla ya kwenda kuoshwa. Nimeshangaa kumkuta amenyolewa nywele na ndevu. Kila tunayemuuliza anasema hajui, na humu ndani maiti ilikuwa imefunikwa vizuri kabisa, na muda wote kulikuwa na mtu hapa. Nikashtuka sana baada ya Saumu kunieleza vile. Moyo wangu ukajawa na hofu zaidi. Kwa woga nikajikuta nimeropoka. Wachawi sio watu wazuri. Saumu akasema, hilo ndilo nililokuitia hapa. Kiukweli mambo ya uchawi nimeyachukia sana na sikutaka kuyafuatilia kabisa, kwa kuwa yamesababisha nilimpoteza kaka yangu Sadiki, na leo mzee Iso amelala hapo sababu ya mambo hayo hayo. Fundi Chale, baba alipoona anazidiwa, aliagiza haraka sana ukaitwe, lakini baada ya muda alikiona kifo chake, akajua kuwa mpaka ufike atakuwa ameshafariki. Akaniambia, mwanangu Saumu, mimi nakufa, lakini nakufa sababu ya kutaka kukomesha uchawi ndani ya hii Mabibo. Aliniambia vile kwa usiri mkubwa sana. Kuna maagizo alinipa, lakini sikutaka kukueleza sababu nilihofia na wewe ungeweza kuishia kwenye kifo kama hapa alipoishia mzee Iso. Nilijiuliza kama mzee Iso alikuwa mganga, lakini wachawi wamemuua, wewe itakuwaje? Nikaona ni busara kuto kukueleza maagizo aliyoyaacha mzee Iso, ili vita hii kati yenu na wachawi iishe na pasiwe na madhara zaidi. Lakini kwa hiki nilichokiona kwenye mwili wa mzee Iso, nimeona kuna haja ya kukueleza maagizo aliyoyaacha. Kwa shauku nikamuuliza Saumu, aliacha maagizo gani? Saumu akaniambia, mzee Iso alisema nikwambie uhakikishe unakuwa mmoja kati ya watakaoosha maiti yake, na ufanye juu chini upate maji yake atakayooshewa kiasi cha robo ndoo. Halafu ukachukue dawa uliopewa na mzee Kombo uiponde mpaka itakapokuwa katika hali ya unga unga, kisha uichanganye na yale maji yaliyooshewa. Halafu ufanye unavyoweza, uhakikishe unaweka maji hayo kwenye masufuria ya chakula kitakachopikwa msibani kabla chakula hicho hakijaiva. Kisha usisitize sana watu wote waliofika msibani wale chakula hicho. Kila mchawi atakayekula chakula hicho itakuwa ndiyo mwisho wa uchawi wake. Nikabaki kimya kwa muda baada ya kusikia maagizo yale aliyoyaacha mzee Iso kutoka kwa Saumu. Nikajiuliza, hii dawa itafanikiwa kweli? Nikatafakari sana, kisha nikamwambia Saumu, sawa basi tuwahini kuosha mwili kabla wapishi hawajaivisha chakula. Saumu akasema sawa. Basi Saumu akatoka akarudi alipokuwa. Mimi na mumewe tukashughulikia zoezi la kuuosha mwili wa marehemu mzee Iso mpaka tukamaliza. Nikafanikiwa kuchukua maji tuliyooshea mwili wa mzee Iso kama maelekezo niliyopewa na Saumu yalivyoelekeza. Baada ya pale nikaingia na ile ndoo yenye yale maji chumbani kwangu. Nikachukua dawa niliyopewa na mzee Kombo, kisha nikachukua nyundo nikaigonga ile dawa kuiponda ponda mpaka ikawa katika hali ya unga. Kisha nikaiweka kwenye ile ndoo, nikachanganya na yale maji vizuri kama nilivyoelekezwa. Nilipomaliza nikamimina yale maji kutoka kwenye ndoo kumimina kwenye majagi makubwa mawili. Kisha nikatoka na yale majagi mpaka eneo ambalo chakula cha msiba kilikuwa kinapikwa. Nilipofika nikamwamuru mpishi wa chakula kile, ambaye mimi ndiye niliyemuita kufanya kazi ya kupika pale msibani. Nikamwamuru afungue masufuria yote yaliyokuwa yanapikwa. Zilikuwa shaba tatu, mbili za pilau na moja ya wali mweupe, na kulikuwa na sufuria dogo la wastani moja ambalo lilikuwa likipikia mchuzi. Mpishi alipofungua, nikamimina yale maji katika masufuria yote manne, matatu ya wali na lile dogo la mboga. Nilipomaliza, mpishi akaniuliza nini hiyo? Nikamwambia, si unajua mambo ya msibani, ndugu wa marehemu wamejihami. Mpishi akasema, nimekuelewa, vitu vya kawaida hivi, kila siku tunakutana navyo, hasa katika misiba na masherehe tunapoitwa kupika. Nikamwambia basi ndio hivyo. Akasema sawa. Basi mimi nikatoka nikarudi kwenye turubai. Taratibu za msiba zikaendelea, chakula kikaiva, kikapakuliwa, watu wote wakashiriki chakula. Kazi yangu kubwa ikawa ni kuhakikisha wachawi wote ninaowajua wamepelekewa chakula. Basi tukala chakula tukamaliza. Tulipomaliza, jeneza lililowekea mwili wa marehemu likatolewa tayari kwa kuswalia maiti. Ghafla, kabla zoezi la kuswalia halijafanyika, nikasikia kelele zikipigwa. Kugeuka ni mwenyekiti wa mtaa. Akapiga hatua mpaka karibu na jeneza, akaanza kusema kwa nguvu, mimi mzee Ali Changu ni mchawi, ni mchawi mkubwa sana. Nimefanya uchawi kwa miaka mingi, nimeroga watu wengi sana na nimeua watu wengi sana. Mwenyekiti alikuwa amevaa nguo, lakini nilikuwa namuona yupo uchi wa mnyama. Wakati anaendelea kuzungumza, ghafla nikasikia mtu anasema, mfunikeni nguo, mstirini jamani, mzee wetu huyo. Ghafla kelele zikaanza kusikika kutoka kwa watu wengine watatu, kila mmoja akipiga kelele, mimi ni mchawi, mimi ni mchawi. Wale watu watatu wote nilikuwa nawaona wakiwa uchi, kumbe walikuwa wakionekana katika hali ile ya utupu na watu wote pale msibani. Upande wa wanawake, wakina mama kadhaa nao wakawa wanainuka huku wanapiga kelele za kusema wao ni wachawi, wao ni wachawi. Idadi ya watu waliokuwa wakiibuka kutoka maeneo mbalimbali waliokuwa wamekaa pale msibani kuja kwenye jeneza la mzee Iso, huku wakijitangaza kuwa wao ni wachawi na kuropoka matukio yao ya kichawi walioyafanya na watu na kutaja majina ya watu waliowaua, ikawa inaongezeka, huku wote wakiwa wanaonekana wapo uchi wa mnyama. Mama wa mchumba wangu naye akafanya vivyo hivyo. Wachawi wengi sana wakawa wamesogea karibu na jeneza la mzee Iso, huku kila mmoja akipiga kelele za kujinadi kuwa yeye ni mchawi na kutangaza matukio yake ya kichawi aliyoyafanya. Watu wote wakawa wamepigwa na butwaa, hawaamini wanachokiona. Hali ya hewa ikachafuka kabisa pale msibani. Mmoja kati ya wazee wa mtaa akasogea karibu na wale wachawi, akauliza, kiongozi wenu ni nani? Bibi Sikitu akasema, mimi ndiyo kiongozi. Yule mzee akasema, wengine wote nyamazeni. Wakanyamaza. Akamwambia Bibi Sikitu, zungumza, nini kimetokea? Mbona hatuelewi? Bibi Sikitu akaanza kueleza, akasema kuwa wao ndio waliomuua mzee Iso na walipanga kuniua mimi kwa kuwa niliwadhalilisha kwa kuwatoa watu nyuma ya mlango. Mama mkwe wangu naye akaanza kuropoka, akasema wameua mtoto aliyekuwa tumboni kwa mchumba wangu na walikuwa wamebakisha kuniua mimi usiku wa siku ile. Basi wachawi wote wakaeleza mambo yote mabaya waliyoyafanya pale mtaani na waliokusudia kuyafanya, na wote wakakiri kuwa wamekula unenye. Watu wakauliza kwa shauku, unenye ni nini? Bibi Sikitu akasema unenye ni mtego wanategewa wachawi kwa kutumia chakula cha msibani. Ni uganga wa miaka mingi sana, sio rahisi kwa wachawi wa miaka ya sasa kuufahamu. Bisikitu akasema mchawi akinasa kwenye unenye akala chakula cha msiba chenye mtego huo, anaanza kuropoka madudu yote ya kichawi aliyoyafanya, na kuanzia hapo inakuwa ndio mwisho wa uchawi wake. Endapo atafanya uchawi kwa namna yoyote ile, anakufa. Watu wakaanza kushangilia baada ya kusikia maneno yale aliyoyaeleza Bibi Sikitu. Nikasimama nikasema, jamani, nadhani mmewasikia. Hawa ndio walikuwa wanaisumbua mabibo yetu. Sasa chakula cha msiba bado kipo, tunaenda kuzika. Kama kuna mchawi yoyote mnamjua na hamjamuona hapa, tukirudi kuzika atapewa chakula ale kwa lazima, ili baada ya hapo kama atafanya uchawi kwa namna yoyote ile atakufa. Watu wakashangilia sana, wakashangilia mno, wakanibeba juu juu, huku wakiimba kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi. Basi shangwe likatulia, tukaendelea na taratibu za msiba, tukaswalia maiti. Tulipomaliza tukaelekea makaburini, tukazika, kisha tukarejea pale nyumbani. Tuliporejea, kila aliyehitaji chakula kwa ajili ya kwenda kutega mchawi wake alipakuliwa. Watu wote wakaondoka, msiba tukaumaliza. Maturubai yakafunguliwa, kila mtu akarudi nyumbani kwake. Nikabaki peke yangu pale nyumbani kwangu. Usiku uliposogea, nikaingia chumbani kwangu, nikawa nimekaa mwenyewe kitandani na tafakari. Nikajiambia usiku huu ndio ungekuwa usiku wangu wa mwisho hapa duniani. Nikawa natikisa kichwa kusikitika. Ghafla nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikainuka kwenda kufungua. Nikashtuka kumuona mchumba wangu Tunu akiwa na mama yake. Mama wa mchumba wangu akaniambia, Chale mwanangu, mwenzio huyu hapa, fanyeni maisha. Samahani sana, samahani kwa yote niliyokufanyia. Ile vita umeshinda wewe. Tunu akanisogelea na kunikumbatia huku analia kwa uchungu, nami nikamkumbatia, nikamwangalia usoni, nikamfuta machozi, nikamwambia karibu tena nyumbani kwako. Akasema asante. Tunu akageuka kuangalia mlangoni kumwangalia mama yake, nami nikageuka kuangalia pale mlangoni. Mama wa mchumba wangu alikuwa amekwisha ondoka, hapakuwa na mtu yoyote. Nikapiga hatua, nikafunga mlango wa chumba changu, nikamgeukia Tunu, nikamwambia ilikuwa ni vita kubwa ambayo sikuamini kama ningeshinda, lakini nimeshinda. Tunu, wachawi sio watu wazuri. Tunu akatabasamu na kunikumbatia. Asante sana. Na hapo ndiyo mwisho wa simulizi hii ya Nyuma ya Mlango sehemu ya 3, lakini ndiyo mwisho wa ujumla wa simulizi hii ya Nyuma ya Mlango. Asante sana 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 kwa kuifuatilia simulizi hii ya Nyuma ya Mlango tangu tulipoanza mpaka leo ambapo tunafika mwisho wake. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana sana sana. Nikusihi tu uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii MwambaFix kwa ajili ya simulizi nyingi nyingine nzuri zaidi. Asante sana, pamoja sana.